Wote wote, sio mimi peke yangu bwana.
Ndio.
Sawa sawa.
Mwanafunzi aweze si, alafu si ni moja tu, si ndio?
Eh,
Aweze kueleza maana ya ujumbe,
Kueleza
maana ya ujumbe
na fani.
Na fani katika matini
katika
ili kuipambanua.
Matini simulizi.
Matini.
Ni matini tu.
Eh, ili kuipambanua.
Hiyo ni moja.
Hiyo, si ndio? Si ndio hiyo
Fanya ya yeye
Aya, skill. Skill.
Ni ujuzi.
Aweze kuchambua.
Kuchambua.
Eh, si hizo tatu zinafaa zitokee.
Kuchambua.
Kuchambua.
Skill.
Si mimi naona hapa, unaona hizi nne, si ziko tano? Ni vipindi vinne. Ni vipindi vinne hivi vitano.
Sasa tumechukua kipindi kimoja.
Si tumechukua kipindi kimoja. Sasa si ni hiyo imetosha.
Eh, hiyo imetosha.
Ah, walisema hiyo ni nini, nafaa hizo nini tatu zitokee.
Yaani maarifa.
Eh, ndio sasa maarifa imetosha kwa leo. Kesho tutaenda
Nataka skill, nataka skill.
Oh.
Haya, skill.
Nataka skill. Skill.
Nataka kuchambua vipengele vya
Kutabiri ama kuchambua?
Walisema hizo zinafaa zikuwe kwa
Si kuchambua.
Ah, skill sasa si ni maarifa.
Hapana.
Skill,
Ujuzi, nataka ujuzi sasa. Skill ni knowledge.
Soma isome.
Unaona chenye anamaanisha?
Ah, maarifa ni knowledge.
Maarifa ni knowledge.
Maarifa ni knowledge.
Haiwezi enda lesson zote.
Nataka sasa skill.
Inasema si tumepata
Tumemalizana na maarifa.
Kuna four lessons.
Tumemalizana na maarifa. In this same lesson.
Sasa unataka ujuzi tena?
Yeah.
Ujuzi ni kesho.
Hapana.
Ah,
In every lesson, in one lesson hivi. Lazima vitatu vijitokeze. Maarifa, ujuzi na mtazamo. In every lesson.
Vipindi vinne.
Vipindi vitano.
Vitano.
Ngoja, unaona raha. Hizi zote lazima zijitokeze in one lesson, every lesson. Tukuwe na maarifa, ujuzi na mtazamo. In every lesson.
Sawa.
Unaona hapo unaandika three
Sasa hapo
sasa wewe tafuta
objectives. Unaandika three Sasa si ndio ni kuchambua.
kuchambua. Kuchambua.
Kuchambua.
Kuchambua ni
Matini. Kutambua.
Kutambua ujumbe katika matini.
Kutambua.
Lesson nyingine.
Hapana. It can happen in
Sasa, hapa tunaangalia tu ujumbe.
Sasa basi sasa hivi vipindi vinne vitatokea wapi?
Si ndio sasa unaona tena unaona the book will guide you. Unaona? Hapa si mwanafunzi ameeleza. Kutambua ni maarifa bado. Hiyo itakuwa next. But now here anachambua sasa ama anatabiri. Because in the same lesson you will play that matini simulizi. Lazima.
Bwana, unaelewa huyu jamaa?
Oh, aliyosikiliza kutambua ujumbe katika sasa hapa ni kufanya nini? Kueleza tu. Hapa ni ujumbe.
Hii ni kueleza tu na amemaliza. Next lesson ndiye atatambua.
Haiko kwa hii sentence moja. Kufikia mwisho wa kipindi
Ite tu usaidizi.
Kueleza.
Imekuwa noma.
Haya, kupambanua.
Sasa Tumesema kwamba katika hii mada ya ufahamu wa kusikiliza
Kueleza, hiyo ni maarifa.
Umemaliza.
tuko na.